Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Naendelea na tafsiri ya Surat As Saff, aya 5 na ya 6 yanazungumzia kuhusu Mtume Musa alayhi salam na Mtume Isa alayhi salam. Hawa mitume wameeleza jambo muhimu sana hapa, kwa namna gani wafuasi wao katika kaumu zao walikuwa wakienda kinyume na wakisababisha maudhi chungu zima kwa Musa, kwa hakika zaidi kuliko Isa na wallahi wote, kwa sababu mitume yote walikuja ulul azmi min arrusuli, walikuwa na subra kubwa na waliowafika makubwa. Basi hawa wote hawa walipata maudhi makubwa. Ndio ikaja katika aya 5, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi lima tu'dhunani wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaykum. Musa alipoambia watu wake, enyi watu wangu, ya qaumi lima tu'dhunani, kwa nini mnaniudhi, mnanikera, mnanitesa maadha ya kila aina. Na tumeeleza haya siku zilizopita. Waqad ta'lamuna, na ilhali mnajua, anni rasulullahi ilaykum, ya kwamba mimi ni mtume wa Allah kwenu. Arisala ndio jambo linalozungumzwa. Maudhui kubwa hapa ni risala. Hawa watu wamechaguliwa na Allah, muumbaji mwenyewe amewachagua hawa kubeba jukumu kubwa la ujumbe wa Mwenyezi Mungu, risala, utume. Mnajua kama mimi ni mtume. Na nini shuruti za kuwa na mtume? Ni kwamba watu wote wanamtii, wanamfuata, wanamadhimisha, wanamtukuza, wanamwekea heshima yake. Hizi ndizo tabia za nini, za wafuasi wa mitume. Ataa, sio maudhi. Na ndio kwa maana Nabii Musa anawaambia kaumu yake Bani Israili, na lazima aseme kwa lugha nyepesi laini kama alivyo Musa ukali wake, lakini katika lugha kama hii anatumia hikma kubwa. Ya qaumi lima tuudhunani, kwa nini mnaniudhi? Waqad ta'lamuna, na uhakika hasa mnajua, anni rasulullah ilaykum, kwamba mimi ni mtume wa Allah kwenu nyinyi. Kwa nini mnafanya haya? Mtume anastahiki kufanya yote mnafanya haya? Hastahiki. Basi ilipofika stage kwamba Musa ndo kishachoka, kishajitahidi kila njia, na wale wameshika uzi ule ule, na Mwenyezi Mungu ndo mwenye kujua kwamba hawa watu hawezi kuendelea, wamepindukia mipaka katika upotofu. Basi akasema falamma zaghu, walipopotoka ikawa tena hawarudi nyuma, bal rana ala qulubihim, na nyoyo zao zote zimesawijika, piga weusi, havisikii chochote cha nini cha nasaha au chochote, hawezi kukinasihi. Kwa hivyo nafsi kama hii, roho kama hii, moyo kama huu, ushafikia katika stage ya zaigh, upotofu. Falamma zaghu, Mwenyezi Mungu ameachia, azagha Allah qulubahum, Mwenyezi Mungu ameziacha nyoyo zao zipotoke. Azifanye nini? Wameshapewa kila aina ya mawaidha, hawataki. Azagha Allah qulubahum wallahu la yahdi alqawma alfasiqin. Vilivyo kwa sheria yake Allah, kwa sunnatullah katika ulimwengu, baada ya kusha kuwapa nasaha na wakumbushaji kuja kuwakumbusha na kuwapururia vya kutosha na kuwaonya na tena na tena, basi ikifika stage, basi mwisho wake hapa. Ikifika stage hii, basi inapita hukumu yake Mwenyezi Mungu kwamba yeye wallahu la yahdi alqawma alfasiqin, Mwenyezi Mungu hawaongoi watu wapotovu. Alfasiqun ashabu zaigh azaghu, falamma zaghu, na Allah azagha qulubahum, azagha Allah qulubahum. Hii ni kisa cha Nabii Musa kwa ufupi mbio mbio, lakini urefu tushaelezea kabla. Aya ya 6 tukaanza jana tukaisoma nusu yake. Wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israil inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurah wa mubashiran birasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad.
Falamma jaahum bilbayinat qalu hadha sihrun mubin. Wa idh qala, kama ilivyokuja aya kabla, wa idh qala, nakumbuka aliposema, na kama kule wadhkur, kama aya nyingine nawataja, kumbuka, waelezee, wafahamishe. Wa idh qala, pale ambapo aliposema Isa ibn Maryam. Isa ibn Maryam, Mwenyezi Mungu anataja ubini wake kwamba ni mtoto wa Bi Maryam kwa utukufu na heshima. Na sisi mara nyingi tunasema mtoto wa kike amelelewa na mamake. Sasa mama ana heshima zaidi bwana, sio maanake zile jeuri za watu wa kimidume, yani ndio midume, yani wanawake sasa ndio la lazima kwa heshima. Mwenyezi Mungu amempa heshima Isa kwa kumwita Ibn Maryam. Unavunja kabisa fikra zile za kipumbavu za kijahili, kudharau wanawake, bali na wanawake na heshima zao. Na huyu katika mitume mikubwa, mitume ulul azm min ar-rusul watano, yeye mmoja. Naam. Wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Israila, yeye hajasema ya qaumi, kwa sababu kama tulivyoelezea jana, baba ndo mwenye kunasibishwa na kaumu yake. Ni si mtoto wa baba, ni mtoto wa mama, amezaliwa na Bibi Maryam ibnata Imran. Kwa hivyo hapa, wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israil, nakwambieni nyinyi, kwa sababu mimi ndo nimetumwa kwenu, mimi wazee wangu na ujamaa wangu katika Bani Israil, na Mwenyezi Mungu amenituma kwenu nyinyi ya Bani Israila, inni rasulullahi ilaikum. Na hizi aya mbili, ya tano na ya sita, kwa nini nimesoma ya tano kwanza? Kwa sababu idh qala Musa liqaumi ya qaumi lima tuudhunani wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaikum. Na hapa kasema nini? Ya Bani Israila inni rasulullahi ilaikum, dalili kwamba hawa mitume wawili wameletwa kwa ajili ya Bani Israili. Aya ya nne special kwa ajili ya Musa alayhi salam. Aya ya tano special kwa ajili ya Isa alayhi salam. Falamma zaghu, astaghfirullah, fania musaddiqan lima baina yadayya min at-taurati, nikisadikisha, nikithibitisha yaliyokuja kabla yangu, baina yadayya, kutokana na Taurati, min at-Taurat. Hilo jambo kubwa la mwanzo, jukumu lilopewa la mwanzo, first mission ni kusadikisha na kuhakikisha na kufuata na kufundisha yaliyokuja katika Taurati, na kuhalalishia yaliyohalalishwa na kuharamisha yaliyoharamishwa, kuwaharamishia ili nini? Wafate yaliyokuwa ndani ya Taurati pamoja na atakayeshushwa yeye. Ndio Agano Kale na Agano la Kale na Agano Jipya, Old Testament na New Testament. Alafu akasema nini? Musaddiqan lima baina yadayya min at-taurati, hilo jambo la mwanzo. La pili nini? Wa mubashiran birasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad, na nakubashirieni kubashirieni kuja kwa mtume atakayekuja baada yangu mimi, jina lake ni Ahmad, ismuhu Ahmad. Lakini sasa falamma jaahum bilbayinat, lakini alipowaletea hoja zenye kubainisha wazi kabisa, falamma jaa bilbayinat qalu, walisema ni hadha sihru mubin, huu ndio uchawi uliokuwa wazi kabisa, uliokuwa dhahir kabisa. Kabla tuende katika hapo, kuna masala ya kuzungumzia jambo la mwanzo kwamba yeye amethibitisha utume wa Musa alayhi salam na akaelezea utume wake, inni rasulullah ilaikum, na akabashiri kwa kuja kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In dalla ala shay'in fa inma yadullu ala nini, ikiwa inaelezea yote haya inaeleza kwamba wa inna ummatukum hadhihi ummatukum ummatan wahida, nyote huu ni umma moja na dini ya Mwenyezi Mungu Islam, wa ana rabbukum, Na mimi Mola wenu faabuduni, abudini mimi. Ameelezea ya kale kuhusu Musa, akaelezea hadhiri ya wakati wake kwamba yeye ni mtume na huyu atakayekuja baadaye, dalili ya kuonesha risala wahida. Na haya yametajwa katika risala ya Musa, risala ni Rasulullah ilaikum, risala ya Isa. Na kwa hivyo yaliyobakia aya baada ya aya 6, 7 na kwenda mbele mpaka mwisho risala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yale yaliyokuja katika risala yake. Hajaja kwa mfumo wa aya 5 na 6, lakini yaliyobakia kwamba ndio mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maelekezo na maamrisho kutoka kwa Allah. Kwa hivyo hizi aya mbili ya Musa na Isa na inazungumzwa risala. Kwa hivyo hii aya special ya Musa na hii aya special ya Isa. Kwa hivyo falamma jaahum bilbayinat, basi alipokuja na dalili zilizokuwa dhahir, nani? Jawabu A, Isa mwenyewe. Jawabu B, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La kuwa nzito zaidi ni Isa. Kwa nini? Kwa sababu hii aya special yake na hii aya special ya Isa, ya Mtume Muhammad yakuja baadaye. Kwa hiyo falamma jaahum bilbayinat, alikuja nayo nani? Dalili zilizokuwa wazi za kuonyesha utume wake, ihya almauta, maisha alikufa na nini, kuponesha ukoma na nini, kuelezea walikuwa nayo majumbani mwao, matadakhiruna wanaweka na yote haya, akifanya udongo, akifinyanga, akisema ruka biidhnillah fatakuna tayran biidhni, anakuwa ndege pale pale, kati ya roho, lakini roho kutoka kwa Mwenyezi Mungu biidhnillah. Kwa hivyo haya yote katika dalili za kuonesha utume wake kwa miujiza alikuja nayo, hizi bayinati alikuja nazo. Qalu, wakasema hadha sihru mubin. Da nyingine wakasema la, ili kusudia falama jaahum bilbayinat, alipokuja Muhammad na bayinat dalili, wakasema huyu sihrun mubin, na qiraa nyingine sahirun mubin, mchawi waliokuwa dhahir kabisa, lakini huu ni uchawi, ni uzito zaidi. Qalu hadha sihrun mubin. Hapa akasema alipokuja Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakasema kwamba huu ni uchawi, wamemita mchawi, au sio? Akasema nini? Waqala in hadha illa sihrun yu'thar in hadha illa qawlu albashar, kama alivyosema Walid ibn Mughira alipoambiwa, hebu tuambie kitu kimoja tu, shike mshiko kama neno moja sote tukiambiwa sema la, huyu mchawi, au ukisema muongo watu wanamjua si muongo. Ukisema kwamba anazimu maneno yake yote akili, utasema nini? Na wamemuita yote, wamemuita kadhabu, wamemuita kila jambo, mwandazimu, majnun, nun walqalami masturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. La, sio wewe ya Muhammad, kwa neema za Mola wako waliokupa kwamba wewe ni majnun. Ma anta bi ni'mati rabbika wa inna laka la ajran ghairu mamnun, utapata malipo yasiyo sita yanaendelea mfululizo. Wa innaka la ala khuluqin adhim, salawatullah salamu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad. Kwa hivyo hapa waliokwenda kwenye rai kwamba hii ni Muhammad, falama jaahum, walipowajia bibainati, dalili miujiza yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakasema huyu mchawi, na miujiza akbar miujiza ni Qur'an, Wakasema hadha sihru mubin, lakini wengi wanaosema kwamba uzito aya ni alipokuja Isa na bainati, wakasema hadha sihru mubin, iache aya kwa Nabii Isa peke yake. Tayib, hapa jambo jingine kuzungumza hapa ni kwamba amesema kwamba ni atakakuja baada yangu mimi atakuwa anaitwa nani? Ahmad. Lakini pia tukitizama kwamba mitume wote walikwisha kuelezwa na kukiri kwamba huyu Muhammad atakuja baadaye, kama ilivyokuja katika aya wa idh akhadha Allahu mithaqa an-nabiyina, kumbuka alipochukua Allah mithaq, ahadi, alichukua ahadi kwa manabii, lama ataitukum min kitabin wa hikma, pale ambapo nikisha kupeni kitabu na hikma na utume, Thumma jaakum rasulun, ikisha akakujieni mtume musaddiqun lima ma'akum, akisadikisha yote mlikuwa nayo. Kila mtume kaelezwa haya, Musaddiqun lima ma'akum, akikujieni mtume mwenye kusadikisha mlionayo, atakujeni hata nyinyi mkiondoka duniani, lakini atakujeni baadaye Musaddiqan lima ma'akum la tu'minunna bihi, mkitaka msitake, kwa nguvu nzito, kwa lamu taukidi wa nuni taukidi, la tu'minunna bihi wa la tansurunna. Ikiwa maneno haya mambo ya mitume nilosema da, wanaambiwa watu ahli kitab, wanaambiwa washirikina tansurunna mta na nini na mtamnusuru. Qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri, wataambua je, mmekiri na mmekubali kushika agizo langu juu ya hayo? Qalu aqrarna, tumekubali. Wamesema nini? Aqrarna. Qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin, shuhudieni na mimi miongoni mwenu wenye kushuhudia. Taib, hili moja kwamba mitume wote wamebashiria kuja kwa Mtume Muhammad, na zaidi Isa akaweka wazi kabisa na kwa jina ismu Ahmad, na Mwenyezi Mungu mwenyewe amemtaja katika Qurani wa Muhammadun, kama ilivyokuja katika sura Muhammad jana tusoma aya ya pili, na katika sura nini, sura Al-Fath, Al-Fath, inna fatahna Muhammadur Rasulullah. Kwa hivyo haya yote dalili ya kuonesha nini? Kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametajwa katika Qurani ya kwamba yeye ndio atakayeshika utume atakayopewa na Mwenyezi Mungu, na kwa bushra iliyokuja alubashiria Nabii Isa, wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa alhaq min rabbihim, aya hii katika sura Muhammad. Kwa hivyo utasema kwamba ujumbe na risala ni moja. Na alikuwa Jubair ibn Mut'im radhiallahu anhu alikuwa akizungumzia kuhusu yale aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema qala inna li asma'un, mimi nina majina, ana Muhammadun wa ana Ahmadu wa ana almahi alladhi yamhu Allahu biya alkufr wa ana alhashir alladhi yuhsharu an-nasu ala qadami wa ana alaqib. Kisha hadithi na sehemu nyingine, wa ana alaqib, katika hadithi nyingine alladhi laysa ba'di nabii. Ana aliposema mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna li asma'un, na majina kadha, ana Muhammad, jina langu Muhammad, wa ana Ahmadu wa ana almahi, mwenye kufuta, alladhi yamhu Allahu biya alkufr, kwa kuja kwangu mie Mwenyezi Mungu amejalia kufri nifute mimi, wa ana alhashir, na mimi alhashir alladhi yuhsharu an-nasu ala qadami, na ambao hashir mimi kwa jina hili watafufuliwa watu na kukusanywa chini ya miguu yangu, yani karibu yangu. Wa ana alaqib alladhi laysa ba'di nabii, na mimi ndio jina langu alaqib, yani wa mwisho, mtume wa mwisho, baada yangu mimi ni kiyama tu. Akasema pia katika hadithi nyingine kwamba akasema ana da'watu Ibrahim, mimi kutokana na dua ya Nabii Ibrahim kama ilivyokuja katika sura al-Baqara, rabbana wab'ath fihim rasula minhum, wakati alipopewa amri ya kuinua qawaid min albayt, wainua nguzo za al-Kaaba, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaid min albayt wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Akasema baada ya kuomba dua hii, alafu akaongeza na dua rabbana wab'ath fihim rasulan, waletee huyu mwanangu Ismaili katika vizazi vyake mtume. Dua hii ya Ibrahimu ameikubali Mwenyezi Mungu, ndo amemleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo akasema ana da'watu Ibrahim, mimi kuja kwangu kwa vile babu yangu Ibrahim alivyoniombea. Ana da'watu Ibrahim kwa dua yake rabbana wab'ath fihim rasulan minhum, miongoni mwao, yatlu alaihim ayatika, akiwasomea aya zako, wayuallimuhum alkitaba walhikma, wayuallimuhum alkitaba walhikma, akiwafundisha kitabu na ndio Qurani baadaye Mwenyezi Mungu ameteremsha, walhikma ndio hadithi zake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahu alam. Wayuzakihim, na wanawatakasa kwa kuwasomea kitabu chako na hikma zake, sunna yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ana akasema wa bisharatu Isa, Na mimi ile bushra aliyotoa Isa. Isa akasema nini? Ndio hii aya wa mubashira birasuli yati min ba'di ismuhu Ahmad, akabashiria kwamba yeye mtume anakuja atakayeitwa nani? Ahmad. Alafu akasema pia mtume akasema wa ru'ya ummi, na ndoto ya mamangu, allati ra'at annahu kharajat minha nur, ameota wakati kishashika mimba ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bibi Amina binti Wahab, mke wa Abdullah ibn Abdul Muttalib, wakati ana mimba ya Mtume Muhammad salawatullah wasalamu alayhi, akasema ameota ra'at ummi annahu kharajat minha nur, imetoka kutoka kwake nur. Nuru hii balagh الشام, na riwaya nyingine balaghat al-Basra fi Sham. Basra niko qata niko Iraq, lakini zamani Sham yote kiitwa sema Sham, ila siku hizi tu wamesema ukisema Sham, biladi Sham na kusudia Jordan, Jordan na Syria na Lebanon na Palestine. Na kama ilivyokuja hadithi nyingine akasema nini Mtume sasa anasema waraat ummi fi manamiha annahu kharaja min baini rijlaiha siraj. Riwaya nyingine hiyo kwamba ameota mamangu kwamba imetoka katika baina ya miguu yake imetoka taa, adhaat lahu qusuru Sham, imeng'arisha na kuonesha kasi zilizokuwa Sham, umbali wa Makka mpaka Sham, bali masafa makubwa sana, lakini nuru yake ilikuwa kubwa, imetoka. Hadithi Hasana wal Albani, hadithi hii fi sahihi al-Jami. Kwa hivyo ukitizama hadithi kama hii ni inaonyesha utukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa sababu hizi aya kama alivyosema Nabii Isa kabla Musa na yeye mwenyewe na atakayekuja Muhammad kuonesha ni dini moja na millatun wahida, mila mbalimbali zina nini, lakini ad-din inda Allah al-Islam. Na Mtume sasa akasema kwa hadithi nyingine kama alivyosema Abu Huraira radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala inna mathali wa mathal al-anbiya min qabli, hakika mfano wangu na mfano wa mitume kabla yangu mimi, kamathali rajulin, mfano wake kama mtu ambaye bana baitan, amejenga nyumba, fa ahsanahu wa ajmalahu, akaipamba uzuri ikawa inapendeza kabisa, jamil, illa mawdhi'a labina min zawiya, isipokuwa katika kona moja, sehemu ndogo ya tufali. Faja'ala annas, ikawa watu yatufuna bihi, wakizunguka ile nyumba wakitazama uzuri wake, wayujabuna lahu, wakistaajabu uzuri wake, wayaquluna, lakini wanasema nini? Hala wada'at hadhihi allabina, lau huyu mwenye nyumba angeliweka tufali moja tu hapa ndio ikakamilika uzuri wake, tufali moja limepungua. Akasema fa ana allabina, basi mimi ndio tufali lenyewe kuja kukamilisha nyumba ya dini Islam. Fa ana allabina, basi mimi ndio nini? Ndio tufali. Wa ana khatamun nabiyyin, na mimi ni mtume wa mwisho. Haya jamani, kuna umuhimu wa kusoma haya kwa sababu nini? Kwa sababu tujue kwamba risala ni moja tu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kama tunavyoona kwamba vitabu amebashiriwa sana mtume nani Isa alayhi salam, amembashiria sana mtume na wengineo. Hata katika bishara zake katika Injili unapata mambo chungu zima kama tulivyoeleza jana, na leo tunaongeza kidogo kwamba katika kitabu cha Barnabas, katika Saint Barnabas, katika disciples wa Isa, tulab wanatalamizi wa Isa katika Injili huo anasema hasa jina lake katajwa Muhammad, imetajwa. Halafu kuna kauli imetajwa kwa Kiarabu anasema nini? Wanasema Faraqlit. Faraqlit hii lakini kwa Kizungu wanasema ni Periklitos. Hii Periklitos kwa Kigiriki yani bimaana nini? The awaited savior, Yule mwenye kuwasevu watu, mwenye kuwatoa watu katika moto na kuwatia peponi, mwenye kuwaletea bushra na mwenye kuwaletea indhar na kuwaonya wafate dini ya Mwenyezi Mungu, savior, rasul bashiran wa nadhiran, yani the awaited, anayesubiriwa yule mwenye kubashiri na kutoa indhari na onyo, the awaited. Wakasema pia Parakletos, the much praised, mwenye kusifiwa sana, bali imetukumia kama pia Parakletos bi maana one who consoles, one who comfort, the comforter, atakaye nini, atakayewa kuwafanyia watu uzuri na kuwapa moyo na kuwaletea bushra nzuri ya kwenda peponi. Wa huwa Rasul sallallahu alaihi wasallam taban. Haya yote ya dalili, lakini falamma jaahum bilbayinat qalu hadha sihrun mubin, watu, lakini yametajwa yote haya na utaona kwamba mpaka hivi leo ukitafuta hii Injili Barnabas ambayo inapigwa vita sana katika kanisa zote, kwa sababu hii Injili ya huyu Saint Barnabas huyu amekwenda kueleza mambo ambayo yanakwenda sambamba kabisa na yale yaliyokuja katika Qur'an. Hata wametuhumu kwamba ni Waislamu walioandika hichi na ni Saint Barnabas mwenyewe. Kwa hivyo hapa tukitizama pia katika yaliyokuja aliyoeleza katika kitabu vyao Biblia imesema nini? I have yet many things to say unto you, na mengi sana kukwambieni, but you cannot bear them now, hamwezi kuyabeba. However, anasema when he, the spirit of truth, huyo ndo ruh ya ukweli hasa, the spirit of truth is come, atapokuja, will guide you into all truth, atakuelekezeni na kukuongozeni katika ukweli wote. Is come, he will guide you into all truth, for he shall not speak of himself, hatosema tu kutoa kinywani kwake maneno tu, la, but whatsoever he shall hear, atakayoyasikia yote atakufikishieni kwenu. Iqra, iqra, asomee Muhammad, eh? Naam. Kwa hivyo haya yote yanaelezea wazi kabisa, that shall he speak, he will show you things to come, atakuelezeni ya future, ya mustakbal. He shall glorify me, atanitukuza mimi Isa, eh? He shall glorify me, atanitukuza mimi, for he shall receive of mine and shall show it unto you, atachukua yale ambayo mimi niliopewa, kama niliopewa mimi na yeye atapewa, atakupeni na nyie. Kwa hivyo haya pia maneno mazito katika yaliyotajwa, eh. Pia kadhalika kuna aya nyingine, si aya, mimi siiti aya, naita verse tu, sentence tu katika Biblia. Sentence nyingine zasema nini? Zasema kwamba utukufu wa Mola, utukufu wa Mungu umeshuka katika Sinai, yaani pale aliposhuka Jibril na wahi kumpa nani? Musa alayhi salam. Halafu ikashuka katika Sair, na Sair kama majabali ya Falastini, pale alipokuwa nani utume alipopewa Isa alayhi salam. Na halafu utakuja utashuka katika milima Paran. Milima Paran ndio majabali ya Maka, na Paran imeeleza sehemu nyinginezo katika Biblia pale ambapo Bibi Hajar alipomwacha mwanawe akawa anatafutia maji na nini, katika Mwanzo, kitabu cha Mwanzo tu Genesis yametajwa, nafikiri katika Genesis kwamba nini, milima Parani imetajwa pia katika majabali ya nini, na hata yale masafa tulipokuwa nakwenda mbio kutafuta maji, amesema masafa ya kurusha mshale 370 wamepima pale, kwa sababu baina Safa Marwa, ndio alipokuwa akienda Safa na Marwa Bibi Hajar akitafuta maji huku na huku. Basi sasa masafa ya kurusha mshale ambayo ni masafa yale, au sio? Kwa mtu hasa mwenye mishale mizuri ya zamani, waliokuwa professional wa zamani, mshale unafika. Lakini baadaye Good News Bible ukifungua utaona masafa ya 100 meters imetoka wapi? Walikuwa wakijua mita zamani. Danganya watu bwana, eh? Kwa hivyo ukitizama utasema, utaona kwamba mambo mengi yamebashiriwa katika vitabu vya kale, hata jua kwa distorted vilivyoharibiwa namna gani, lakini ukweli unaweza kutoa ndani yake kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Haya, aliosema ismuhu Ahmad, Ahmad sifatu tafdhili bora, fa huwa sallallahu alaihi wasallam Ahmadul Hamidin. Ameanza kumhimidi Mwenyezi Mungu yeye, halafu baadaye lam yakun Muhammadun hatta kana Ahmadu, alikuwa Ahmadu ni sifa ya tafdhili, afadhali kuliko Muhammad. Kwa hivyo Ahmadu nnas liana hamida rabbahu, amemhimidi sana Mola wake, basi Mwenyezi Mungu akampa sharaf kubwa na heshima kubwa, fanabahu wa sharafahu, falidhalika taqaddama ismu Ahmad ala Muhammad. Kwa hivyo imetangulia utukufu wake neno Ahmad kuliko Muhammad, lianna hamdahu lirabbihi kana qabla hamdu nnasi lirabbihim lahu, kumhimidi yeye kwa Mola wake ilikuwa kabla watu kujaza kumhimidi Allah. Kwa hivyo huwa Ahmadu min nnas, Ahmadul Hamidin, wote wenye kumhimidi Allah huwa Muhammad Ahmadul Hamidin. Kwa hivyo na sifa na utukufu na kufadhilishwa zaidi hata kuliko Muhammad, lakini Muhammad wa Mahmud wa Ahmad yote mushtaq min hamada, yani neno moja, sio? Naam, hivyo ndivyo ismuhu Ahmad, atakayemhimidi Allah kwa nguvu kuliko ahli al-ardhi wa ahli as-sama. Sawa hapa. Kwa hivyo tutamalizia aya hii kwa maelezo haya inshallah, tutafikia ukomo. وبهذا نكتفي والله أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.